Mimi naona kama mwalimu alikuwa anatutania sana. Maana siamini kwenye mazingira haya tunaweza tukakamilisha hii project yetu.
Ona, ona. Achia hayo hapo. Mwalimu hakukusudia kutuleta huko. Alikuwa anajua ni nini tunakuja kutafuta huko. Kwa hiyo kipindi unaongea hivyo, nahisi kuwa unataka kutukatisha tamaa. Eh? Tuache bwana.
Unajua nini Negro wewe? Wewe unakaa mshamba sana siku zote. Yaani sikiliza nikwambie. Yule mwalimu alikuwa anataka kutuua. Wewe hujaona madaraja tuliyoyapitia mwanangu?
Jamani, mbona mmezungumza maneno mengi? Si wengine tuna njaa.
Ewa.
Mimi nahitaji kutumia chakula.
Kwa hiyo wewe umefikiria tula njaa.
Kwa hiyo Jemima, kitu ambacho umekiongea ndo hicho.
Haujafikiria ni nini?
Hebu weka tabu.
Kwa hiyo nyie mnafikiria kuhusiana na njaa, hamjafikiria kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutuleta huko.
Weka, weka, weka. Wewe Negro acha wewe.
Weka kama utatumia weka.
Aha.
Oya oya.
Jaribuni kufikiria. Eh? Sasa tukitoka huko hajakuwa hatujakipata.
Hebu Negro we acha.
Ah.
Njaa ni njaa mwanangu ujue. Yaani nilikuwa na njaa kweli kweli mjue. Ah.
Vitu ambavyo havina msingi, chakula tu.
Wewe kuongea ndo unajua tu.
Nilikuwa nawaambia hawa wanaweka msingi wao kwenye chakula.
Kelele.
Yaani nilikuwa nimesikia njaa kweli kweli eh.
Ningesema kutotumia.
Wili, kwa nini unayachezea haya maji? Wili,
Jemima, haya maji ni masafi, naona kabisa hayana madhara.
je, umeyapima?
Hayana madhara, si unaona naoga mkono.
Hivi hujui kuwa haya maji yanaweza kuwa na asidi na yanaweza kukuletea madhara?
Unajua tulikuwa tumetembea sana, kwa hiyo niliona bora nije nioge kidogo kidogo, maana nimekosa maji kweli kweli.
Sawa, lakini hujui kuwa haya maji yanaweza kuwa pia na magonjwa, na hujui kuwa huku sio nyumbani.
Jemima, usijali, niliona kuwa nimekuwa mchafu sana, kwa hiyo unajua ni siku zimeenda tukiwa huku, nimeona tu maji nikaona ni bora nije kuoga.
Lakini haufanyi poa kwa sababu haujui maji yanaweza kuwa na asidi au yanaweza kuwa na magonjwa mengine, halafu tu unakuja unayachezea.
Usijali.
Jamani, ndo tumefika ama?
Mazingira yanaonyesha dhahiri kuwa tushafika. Kwa hiyo jinsi tunavyoona mazingira, tushafika. Kwanza kitu muhimu ni utafute location ni wapi tu.
Inavyoonekana tubaoni. Wenzangu, hii ndo mahali husika. Nimeangalia, ila inaomba kila mtu afanye utafiti yake kivyake.
Sawa.
Jerry, mimi naona kabisa hapa hamna mtandao. Tungejaribu kutafuta mahali pengine.
Kwangu mawimbi yapo lakini yako chini sana. Ingebidi tutafute pengine hapa karibu karibu tu.
Naona ina
Pole pole jameni.
Nitaenda na nani? Nitaenda na wewe.
Sasa tunaelekea wapi?
Twenda wawili wawili. Unaonaje haya mazingira?
Ni mazuri sana. Sijui unayaonaje.
Yako sawa, ila yana vitisho.
Hivi vitisho visiweze kutuzuia sisi kuifikia lengo yetu. Tunajua ni nini tumekuja kutafuta huku. Kwa hiyo inatubidi kupambana na kuweza kupata kile ambacho tulikuja kuitafuta huku. Tuifanye kazi.
Enta ni lazima turudi na majibu. La sivyo sijui profesa tutafanya nini.
Ndiyo, ni kweli. Kinachotakiwa ni tuanze kuifanya kazi. Ndio maana ulinikuta hapa nimechukua chombo changu nianze kuifanyia kazi.
Da, bro. Haya mazingira unayaonaje mwanangu?
Mwanangu, mimi naona kabisa mazingira yako sawa. Sijui kwako ni vipi.
Yaani ujue mwanangu, haya mazingira yananitisha sana kulingana na kule tulikopita. Yani tunapanda milima bro, alafu ukiteleza tu kidogo pa unafariki. Alafu inanitatiza sana mwanangu.
Mwanangu, siku zote kuwa na imani. Unajua nini? Milima na mabonde ambayo tunayoyapanda ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo natakiwa kukaza. Yaani jaribu kutuliza moyo wako na uone kuwa kila kitu ambacho tunachopitia ni mipango ya Mungu. Si unaona? Tumefika hapa ni lazima tutafute kile ambacho tulikuja kukitafuta. Ama wewe unaonaje?
Mimi narudi home mwanangu. Unajua mwanangu, mimi akili yangu haipo tena huko. Natamani sana kurudi home. Maana ukiangalia vile tunavyovipitia mwanangu, vinanitisha sana. Natamani kurudi home.
Unajua kwa mimi nashindwa kuelewa. Yaani tumevuka milima na mabonde, tumepanda milima ambayo yanatisha, alafu wewe leo unakuja kusema kuwa unarudi home wakati hatujafikia malengo.
Yeah. Of course bro, of course ndo nataka kurudi home. Yaani nisije kuwa mtu ambaye nitafia mbali na familia yangu. Hilo unatakiwa ulifahamu. Na lingine, hadhi yangu haipo huko kabisa, ndo manake mimi natamani kurudi home mwanangu. Nisikilize nikwambie, kuna mambo yangu mengi sana nimeiacha mjini, alafu naanza kuona Nikiendelea kubaki huko mwanangu, mambo yangu ambayo yapo mjini yanaweza kwenda vibaya, au labda nifie huko huko.
Subiri mimi nikwambie kitu. Inatakiwa kukaza. Tunaishi, tuko hapa na wanawake, wanawake wanakaza. Sasa wewe mwanaume kivipi unaanza kulia kuwa unarudi home?
Hapo sasa mwanangu ndo unazidi sasa kunikera kuliko unipe kamani. Sasa wewe unanipinga tu, huwezi kunionyesha ni niondoke vipi.
Isiwe vita. Mimi najaribu kukuelewesha.
Hapana, wewe hapo hunieleweshi kabisa. Unachokifanya wewe ni kwamba wewe unataka kuliko unipe kambani, wewe unanifanya fanya hivyo tu, si ndio?
Tuko hapa na wanawake, wanawake wanakaza. Alafu wewe
Hapo mwanangu ndo unazidi kukosea sasa. Hapo unavyozidi kunilinganisha mimi na wanawake, hapo unakosea bro, unakosea.
mwanangu, mimi najaribu kukuelewesha, sio kujifanya kama wanawake.
Mimi nakwambia unakosea mwanangu, unakosea bro.
Wewe upoje wewe?
Jemima, mbona keti?
Jamani, ina maana wewe hujachoka? Mimi nimechoka sana, ndio maana nimeketi. Kama hujisikii kuketi, basi chukua safari na uondoke, mimi niache hapa.
Unazungumzia masuala ya kufanya starehe kwenye msitu kama na huu?
Hivi unajisikia au tu unazungumza vitu vinavyokujia kichwani mwako? Tumezunguka sana kwenye msitu huu na ni lazima tupumzike.
Mimi sione sawa.
Kama huoni sawa, basi endelea na safari.
Yaishe basi, yaishe. Jemima, nilikuwa nataka nizungumze na wewe.
Naam. Tena ni vitu gani? Kama ni vitu vyako, nakuomba uache.
Sio hivyo. Ila nilikuwa nataka nikuelezee historia ya misitu mikubwa mikubwa katika ulimwengu. Miongoni mwa zile misitu kuna msitu ambao unatisha sana.
Kama vile msitu gani?
Nitakuelezea kuhusiana na msitu ambao unapatikana Amerika Kusini, ambao unaitwa Amazon Forest. Katika hiyo msitu kuna mto, kuna wanyama wakali
Hivi katika huu mto mnyama mkali ambaye anapatikana huko inaweza kuwa ni nini?
kama vile electric fish. Ni samaki ambao ina umeme. Yaani ukijaribu kusogelea unapigwa shoti na unapoteza maisha pale pale.
Ina maana kwenye maji hayo yule mnyama anapatikana humo ndani, na ukitaka kumgusa tu unapigwa na shoti.
Yeah. Umeanza kunielewa sasa.
Ina maana yule samaki hakuna mtu anayemgusa.
Haiwezekani. Mbaya sana. Katika huu msitu kuna mnyama mkali zaidi ya ule sasa. Amazon Forest kuna mnyama kama aina vile ya jagwa. Jagwa ni mnyama aina vile ya simba fulani, lakini yeye ni mweusi na zaidi sana anakaa kwenye miti juu sana. Hata kuogelea anaweza kaogelea. Alafu unajua nini? Msitu wa pili ni msitu wa Kongo.
Ni kama najua hadithi ya msitu wa Kongo.
Ah, we acha uongo. Basi kama unajua niambie.
Basi mi najua baadhi ya maajabu ya msitu wa Kongo. Kwenye msitu wa Kongo unapatikana mnyama mmoja ambaye ukimtafuta kwenye nchi zingine na kwenye misitu zingine hauwezi kumpata. Anapatikana Kongo peke yake.
Kama mnyama gani?
Anaitwa okapi. Alafu kuna siku moja wazungu walikuja kumchukua, wakataka kwenda kuishi naye kwenye msitu wao. Kibahati mbaya tu alivyofika, yule okapi akaugua, kwa sababu asili yake ilikuwa ni msitu wa Kongo peke yake. Yaani alikuwa hawezi kukaa kwenye msitu mwingine isipokuwa msitu wa Kongo. Sasa kwa nini unanizungumzia kuhusu msitu huu?
Unajua inasaidia kwamba kuna wanafunzi kama sisi ambao walipata bahati ya kuja kufanya utafiti huku. Huu bustani nayo una maajabu yake.
Maana inasaidia kwamba kuna wanafunzi kama sisi ambao walikuja kufanya utafiti huku, lakini bahati mbaya hawakupata nafasi ya kurudi.
Ina maana na sisi pia hatutorudi?
Sio hivyo. Unajua nini? Kabla tuanze kufanya utafiti ama kabla tuanze kuja huku, profesa alitupatia kitabu ambacho kina directions zote.
Ina maana sisi tuna bahati, tutapata njia ya kurudi nyumbani kwetu.
Yeah, of course tutapata njia ya kurudi nyumbani.
Nilikuwa nimeanza kuogopa sana.
Kumbe wewe muoga kiasi hicho.
Wewe unajua kubaki huku na huku sio nyumbani kwetu.
Atuachane na haya.
You can't hide from me. I want your soul.
Kawaida. Nego. Profesa leo anatuelezea kuwa zamani za kale huku kulikuwa naishi watu, mifugo, yani kila kitu kizuri. Ila kutokea siku moja eti mporomoko na kitu kia ajabu ikatokea kikaua watu wote.
Jamani, mbona unaniweka njia panda?
Vipi?
Wewe umeniambia kuwa ulisoma story kule ndani ya kitabu shuleni.
Shuleni.
Inasema nini? Huku kulikuwa kunaishi watu. Na mwalimu alikuwa anatuambia kuwa kweli kweli huku kulikuwa kunaishi watu, lakini wale watu walifariki kutokana na ule mporomoko ambao wewe umeweza kuongea. Hasa kipindi unasema kuwa unashindwa kuelewa kuhusiana na vitu ambavyo mwalimu alituambia na vile ambavyo kidogo ulisoma, nashindwa kukuelewa.
Kwa hiyo unielewi. Unajua ni kwa nini naongea vile? Ni kwa sababu huku ni mazingira mazuri, kwanza bustani.
Sikiliza. Huwa siku zote mwalimu hajawahi kudanganya. Mimi nimeweza nimemuunga mkono.
Kwa lipi?
Kwa sababu yeye alituambia hivi, katika miaka za zamani huku kuliishi watu ndio, lakini wewe mwenyewe umesema maporomoko yalikuja na yakawamaliza. Hivyo huoni kwa inaendana? Walikuwa lakini maporomoko yakawamaliza.
Kwa hiyo unavyoangalia hapa kuna maporomoko yapi? Si hapa kuna maporomoko yoyote.
yale tuliyopitia. Je,
Njia. Hiyo ni njia. Hakutuambia kwa njiani. Alituambia tutakapofika kutakuwa maporomoko.
Sawa. Unajua ni miaka ngapi imeweza kupita ili tuweze kupata haya mazingira? Miaka imepita mingi sana. Hapo watu watakuwa washaoza na mimea itakuwa imeota. Kama kuna kingine kitakuwa kishajionyesha tu.
Haya basi, endelea kufanya utafiti, ila mimi nataka kujisaidia kidogo.
Basi acha nikufuate.
Ufuate nani?
Samahani, naenda kufanya ulinzi.
Ulinzi kwa nani? Naijua hiyo. Wewe mwanaume, mimi mwanamke. Acha shobo.
Jamani. We jamani.
You can't hide.
Nandi! Nandi!
Nandi! Jamani. Nandi!
Yaani tangu tuachane na ndugu zetu, mimi sijaona hata dalili zao. Nashindwa kuelewa vipi wako wapi.
Mi nadhani wapo tu kwenye shughuli zao, wanaendelea na kazi. Ingebidi tukae hapa, tutaendelea na shughuli zingine baadaye.
Ya, ni kweli upo sahihi. Naona kabisa mimi mwenyewe nimechoka. Ingebidi tupumzike kidogo.
Inabidi tupumzike tu kwanza, tutaendelea na ingine shughuli baadaye.
Ya, ndio hivyo, upo sahihi. Haya. Jerry, mimi naona kukaa hapa sio sawa, maana wenzetu wakitutafuta watatukosa.
Ndio hivyo, huko saa hizi inabidi tuondoke.
Naona kupumzika hapa sio sawa. Unajua nini Jerry? Wakati nilikuwa shuleni nilikuwa nasoma kwenye vitabu vya hii bustani ya Aila. Nilisoma kuwa huku kuna mti ambao ni mti mweupe. Na huo mti una matunda inaitwa white biba. Yale matunda yani yana sifa zake. Yana maajabu yake. Hayo maajabu ukijaribu kuyachungulia kwenye kioo hauyaoni, na ukijaribu kuwasha moto, moto unawaka mwenyewe. Kwa hiyo mimi huo mti nautafuta huko, nikiupata uhakika naondoka nao, maana hayo matunda yanauza, yana gharama mjini. Si unaona tulivyokuwa msoto? Mimi naona kabisa nikipata hiyo mti lazima niondoke nayo.
Unajua ni tulikuja ukitafuta huku, lakini mimi naona bora ungeachana na hivyo vitu, kwa sababu kuna kitu profesa aliweza kutuma huku kuja ukitafuta. Wewe mwenyewe hapo unajua hatukuja kutafuta miti wala nini. Mimi naona bora tu ungeachana navyo.
Unajua nini mwanangu, kweli nimekuelewa na najua kile ambacho kilituleta huku, lakini mimi hapa kwangu huo mti nikiupata uhakika na ubeba.
Kwa nini unashindwa kuwa mwelevu?
Wewe achana na hayo, naona kabisa tumepumzika, ingebidi tuendelee na utafiti.
Niache!
Kwani we vipi msomi, we unakuwaje mwanangu?
Mwanangu utakuja kunitoa roho.
Kivipi yani mwanangu? Sasa hapo kwenye kukutoa roho unakuwa unamaanisha nini? Nisikilize mwanangu. Yaani mi tangu mwanzo nawaambia mwanangu mi naondoka. Haya mazingira hayalingani na mimi mwanangu, mi naondoka ujue.
Sasa wewe unarudi kivipi? Kwanza wengine wako wapi?
Wewe unafikiri mimi naweza kusema kuwa naondoka wakati sijaona wengine? Tumekuwa na Ango lakini amenipotea. Ango amepotea mpaka sasa hivi sijui yuko wapi. Sasa hivi nipo nazunguka namtafuta lakini nimemkosa.
Na Nandi pia.
Eh?
Nandi amepotea.
Ina maana Nandi, Ango, wote hawapo tena, si ndio? Mungu wangu. Sasa hapo tunaenda kuongea nini mwanangu? Ona sasa. Tunaenda kuwaeleza nini watu? Mamake Nandi tunaenda kumweleza nini? Mjomba wake Ango alisema kwamba turudi na yeye, alafu tunaenda kumwambia nini? Na mimi nitasema kwamba sikuwa na nyinyi. Mimi naondoka bros, mimi siwezi kukaa hapa, hapana. Narudi.
Sikiliza. Ukisema unarudi pale utakuwa hujatumia busara zako. Eh? Kitu ambacho tunatakiwa kufanya ni tuwatafute kwanza. Sawa? Sasa sijui twende huku au huku. Eh?
Yaani mwanangu, mimi sina tena cha kuongea. Wewe tu ndo unafuata sasa hivi.
Twende huku.
Huku poa.
Na Jerry, yani tumetafuta sana, hamna majibu ambayo yako sahihi. Lakini pia naona mbona mazingira ya huku siku haiishi mapema, ni kama mchana umekuwa mrefu kweli kweli. Ama wewe unaonaje?
Mimi naona tu mchana unarudi mara mbili mbili, yaani hapaingii ama hapakuchi.
Eh? Kwani kuna nini wanangu? Mbona mnakimbia? Nini kinachoendelea?
Sema mauzauza. Uzauza? Nandi pamoja na Ango tumewapoteza.
Eh? Mbona mimi nashindwa kuelewa. Walienda kufanya utafiti kivyao, mnakuja kusema kuwa mmewakosa. Nini kinachoendelea?
Nilikuwa na Nandi akaniambia kuwa anaenda kukojoa. Aliponiambia hivyo akafanya masaa mengi alipoenda kule. Mimi nikasema nimfuatilie. Kumfuatilia nikaenda kuikuta hii daftari. Yeye hivyo hivyo.
Alafu pia Rahim na Jemima pia. Rahim na Jemima, je, mmewaona?
Mimi sijawaona. Pengine tumuulize nani? Heri.
Heri,
Naam.
wenzetu vipi? Mbona sielewi.
Yaani mwanangu, mpaka sasa sijajua wapi waliko, maana mimi sijawaona kabisa. Yaani shida sana. Ndio maana yake mwanzoni mimi niliwaambia haya mazingira hayatufai kabisa. Ona sasa matokeo yake. Tumeanza kupoteana sasa hivi. Hasa itakuwaje? Tumebaki wanne. Itatokea Negro pia atapotea au William anapotea au mimi napotea, itakuwaje? Mtaenda kueleza nini?
Usiongee hivyo bwana. Eh? Tufanye kama vile William ameshaongea. Tuwatafute. Hatuna haja ya maneno bwana.
Jambo la maana.
Unajua mimi nikifanya na nyinyi, yani nitakuwa hapa nafanya tu kwa ajili yenu. Lakini kusema ukweli mimi simo kabisa.
Hebu tuache maneno.
Yaani inabidi tu.
Tuwatafute.
Jemima! Nandi! Ango! Rahim! Ango!
Nandi!
Rahim! Ango!
Inakuwaje?
Rahim!
Ndugu zangu, tukisema tunaendelea kukaa hapa ndo tunaendelea kuileta tatizo. Twende tuwatafute wale watu. Tukisema tunakaa tunajitafutia tatizo.
Wanangu, kuna kitu. Yaani mtambo wangu unaonyesha wazi kuwa kitu ambacho tunachokitafuta kiko hapa. Ya. Maana kabisa inaonyesha waziwazi kuwa kiko hapa. Sio mbali.
Ni ukweli, hata kwangu pia inaonesha.
I am the